Bwana, ni wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa, lakini kama ni mgeni ndio mara ya kwanza unakutana na sisi, basi nikwambie bonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu lililopo chini ya video. Pia usisahau kutana na notification kwa kufinya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu pindi utakapokuwa unatoa. Bwana, klabu ya soka ya Simba imeweza kwenda kujibu mapigo baada ya wenzao Dar es Salaam Young Africans kwenda kumsajili mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kutoka kule nchini Zambia. Chama mwamba wa Lusaka tayari amejiunga na Yanga rasmi sasa, na Simba nao wakaona si dhambi kwenda kutambulisha mtu mwingine ambaye anaweza kuja kuwapoza wana Simba, anaweza kuja kuwa miongoni mwa watu ambao wakawapa furaha wana Simba na wakasahau mambo mengine. Tuliona kwa wachezaji kama Perfect Chikwende aliweza kuja hapa Tanzania, lakini hakuweza kufanya vizuri kama vile ambavyo watu walimtarajia, kwa sababu Perfect Chikwende alikuwa miongoni mwa wachezaji tegemezi sana katika timu yake alikotoka. Lakini alipokuja hapa Tanzania kujiunga na miamba ya soka ya Simba hakuweza kufanya vizuri. Joshua Mutale naye pia akaweza kuhusishwa sana na klabu ya soka ya Simba tangu walivyocheza kwenye mechi zile mbili za kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambako Simba alicheza raundi ya kwanza akacheza na Power Dynamo na kwenda kuwatoa Power Dynamo kwa aggregate ya magoli. Ukiangalia Simba imekuwa miongoni mwa timu ambazo zinasajili sana wachezaji kwa kipindi hiki. Yote ni kutokana kwamba wanahitaji kupata wachezaji wengi ambao watakaoweza kwenda kuwasaidia na wachezaji bora ili waweze kwenda kutoa ile hadha ambayo kuna sasa hivi ya kukosa makombe, hasa makombe, kombe kama la ligi kuu, kombe la Azam Sports Federation Cup na mengineyo ambayo yanahusishwa na klabu ya soka ya Simba wakiwemo kama washiriki. Tumeona Mwamba Lusaka tayari ameshatambulishwa Dar es Salaam Young Africans. Hasa watu wamekuja na pointi kuhusiana na Mwamba Lusaka pamoja na mchezaji anayefahamika kwa jina la Joshua Mutale. Joshua Mutale ameonekana bado kijana, umri wake bado mdogo unaruhusu, lakini pia licha ya umri wake kuwa mdogo na kuruhusu, pia Joshua Mutale ameonekana bado ana fighting skills kubwa kwa sababu bado kijana, kwa hivyo anakuwa na maamuzi ya haraka. Chama ni mzuri na ni mchezaji ambaye amewapa sana furaha na Simba, lakini huenda Joshua Mutale wenyewe wakamuona kama mrithi wa Saidi Ntibazonkiza hata Chama, kwa sababu ana uwezo wa kucheza kama wing, ana uwezo wa kucheza kama inside 10, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama forward wa pili. Kwa hivyo Joshua Mutale tayari ameshakuwa mwekundu wa klabu ya soka ya Simba, lakini licha ya kuwa mwekundu tu, Joshua Mutale na yeye anakwenda kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata kibarua kikubwa sana, kwa sababu wanapaswa kwenda kuhakikisha kwamba Simba inarudisha heshima ya kubeba makombe ambayo wameyakosa kwa miaka mitatu mfululizo. Tunaona Joshua Mutale amekuwa mwiba mchungu sana alikocheza Simba na Power Dynamo, hali iliyopelekea Simba kushawishika na kiwango chake na kwenda kumsajili na kuwa mchezaji wao. Hivyo basi Mwamba Lusaka ameshatimka zake, lakini kwenye mpira ndio maisha yalivyo. Wengine nao wanatakiwa wapate nafasi ili kuja kucheza. Tumeona hata kina Messi, Ronaldo wameweza kutoka timu ambazo zimewafanya wapate majina na kwenda katika timu nyingine ili kuhakikisha kwamba wanapata ugali na wanaendelea na maisha yao mengine. Mpira wa miguu ni mchezo wa muda mfupi, kwa hivyo lazima unapaswa kucheza kwa mafanikio ili upate kile ambacho unahitaji. Ndio maana unaona mchezaji anatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kuangalia sehemu yenye malisho mazuri zaidi. Kwa hivyo Chama amechagua kwenda Yanga kwa sababu ameona Yanga ni timu ambayo imempa mkataba uliokuwa katika demands zake. Ukiangalia kiufundi Joshua Mutale mara nyingi amekuwa akitokea sana pembeni na amekuwa ni msumbufu mwepesi. The way kama unavyomwona Saidi Ntibazonkiza Saido, namna ambavyo huwa anacheza, anavyoforce pembeni kuingia katikati na mpira, lakini muda mwingine anasimama katikati. Anaweza akasimama kama mshambuliaji wa pili, ina maana kama namba 10. Lakini pia kingine, licha ya kucheza kama namba 10, Joshua Mutale anaweza kucheza kama namba 7 na anaweza akacheza kama namba 11. Kiufundi ukiangalia Joshua Mutale alivyo, Joshua Mutale si mchezaji wa kusema kwamba amefunga magoli mengi sana, lakini ni moja ya mchezaji ambaye anaonekana na kashikashi sana, kama vile tunavyomwona Kibu Dennis, Kibu D Prosper, lakini pia tunavyoona wachezaji wengine ambao huwa wanatumia nguvu sana, wana force ili timu iweze kupata matokeo. Tumeona katika msimu hapa ameweza kucheza dakika nyingi tu, lakini hakuweza kufanikiwa kufunga magoli mengi wala nini, lakini pia hata kwenye CAF Champions League hakuweza kufanikiwa kupata goli. Pia katika timu yake ya taifa amecheza mechi 7 jumla, Hakuweza kufanikiwa kufunga hata goli moja, lakini hii haimaanishi kwamba yeye ni mchezaji mbaya au mchezaji ambaye hawezi kwenda kuwasaidia Simba. Itategemea na namna ambavyo Simba wenyewe watakwenda kumtumia Joshua Mutale katika mechi ambazo watakazokwenda kucheza. Tumeona wachezaji wengi ambao wametoka huko walikotoka walikuwa vizuri. Ukimzungumzia mtu kama Kibu Dennis aliweza kuwa vizuri na Mbeya City, lakini alivyokuja Simba baadaye akaanza vizuri, baadaye mambo yalimwendea vibaya, lakini baadaye tena akaja akakaa sawa na akawa miongoni mwa wafungaji ambao walifunga magoli mengi kwa klabu ya soka ya Simba mwaka ambao yeye alifunga magoli 8 na Meddie Kagere akafunga magoli 8. Lakini pia Kibu Dennis huyo amesharudi kwenye form na sasa hivi ni mtu ambaye anakashikashi sana, licha ya kwamba afunge magoli lakini ana uwezo mkubwa sana, ana uwezo mkubwa wa kwenda kuforce katika lango la mpinzani. Kwa hivyo Kibu Dennis Prosper tayari ameshamalizana na Simba na Joshua Mutale tayari ameshamalizana kama hivyo. Kwa hivyo basi huenda Joshua Mutale akawa tegemeo zaidi kwenda kurithi mikoba ya Saidi Ntibazonkiza, hata Chama pia katika eneo ambalo Chama huwa anacheza, Joshua Mutale ana uwezo mkubwa sana kwenda kucheza katika eneo hilo ambalo Simba wanahitaji kupata mtu atakayekuwa sharp na atakayekuwa ana uwezo mkubwa sana wa kwenda kumalizia katika eneo hilo. Ukiangalia kiufundi, Joshua Mutale anakuja kuongeza kitu katika klabu ya soka ya Simba kama wataweza kwenda kumtumia vizuri, na yeye atakuwa katika kiwango ambacho watu wamemzoea kumuona. Amekuwa ni mmoja mchezaji ambaye mwepesi, ana uwezo wa kuforce, anaingia katika boksi, anafunga mwenyewe kutokea mbali, anatoa assist. Kwa hivyo ni mmoja ya mtu ambaye kama atakuja na kiwango kile ambacho watu wanakifahamu alichotoka nacho Power Dynamo, basi huenda akawa miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kuwa na msimu mzuri sana Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League, lakini pia Azam Sports Federations ambayo ni CRDB Federations Cup, lakini pia na michuano mingine vile vile kama CAF Champions League. Amini sasa mwaka huu wao wataingia kwenye CAF Confederations Cup na michuano mingineyo ambayo watakayo kwenda kushiriki klabu ya soka ya Simba. Asante, mpaka wakati mwingine, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Tuendelee kwa wote siku zote katika chaneli yako pendwa. Asante, bye bye.